Nafasi ya ushambuliaji ndani ya kikosi cha Yanga ilitajwa kwamba itakuwa tatizo mara baada ya Fiston Kalala Mayele kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hivi sasa raia wa kigeni wako wawili kwenye nafasi hiyo ya ushambuliaji, Konkani pamoja na Musonda ambaye alikuwepo. Lakini kwenye mechi ya Yanga na KMC ambapo Yanga ilibuka na ushindi wa magoli 5-0, Konkani kwa mara ya kwanza na mechi ya kwanza ya Yanga ya ligi kuu ya NBC kwa msimu huu wa 2023 amefunga goli, lakini Musonda aliyecheza kwa takribani dakika 70 hakufunga goli lolote. Na TFF wamepagawa na kutoa takwimu za Konkani. Wao wamesema game moja amecheza dakika 20, goli moja, asisti ametoa moja na amechangia magoli mawili. Hiyo ni kwenye mechi moja tu ambapo Yanga iliibuka na ushindi wa magoli 5-0. Lakini mara baada ya mchezo kutamatika, Konkani alihojiwa na Azam TV ambao wana haki ya kurusha mechi ile live. Alisema hivi, mshambuliaji mpya wa klabu ya Yanga Hafiz Konkani amesema atazidi kuwapa raha mashabiki wa timu hiyo kwa kuwapachikia mabao mengi hadi watamsahau aliyekuwa mfungaji wao hatari Fiston Kalala Mayele. Yeye alisema kwamba mtamsahau, yeye ndo ameanza kazi kwenye mechi moja, amecheza dakika 20, amefunga goli moja. Lakini Musonda ambaye alikuwepo ndani ya kikosi cha Yanga amecheza kwa takribani dakika 70 lakini hakufunga goli lolote. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.